Matumizi sahihi ni kuweka geji, lakini kuna matumizi ya au tabia za watu kuhisi gesi imeisha au inakaribia kuisha kwa kutikisa mitungi. Ile sio salama, kwa sababu unapotikisa mtungi tayari ule mgandamizo ambao uko ndani unaweza kusababisha mlipuko kutokea. Kwa hiyo njia salama ni kuweka hizi geji ambazo zinaonyesha gesi kadi unapoanza kutumia na inapoisha, inaonyesha kabisa gesi imebaki kiasi hiki, kadi unapoendelea kutumia mpaka inapokaribia kuisha, wewe anakuonyesha. Kwa hiyo sio kwa kutikisa mtungi na kuweza kusema unabaini gesi imeisha kwa kuweza kusikia kilichomo ndani waweza kinatikisika au la. Hii sio salama. Jiko la gesi linaweza likawashwa tu muda wote, halina limitation ya muda kwamba ni masaa 2 au 3 4 uzime. Cha msingi kuzingatia ni hizi ambavyo tumevielekeza kwamba uzingatie matumizi salama, kuanzia ununuzi, kuanzia usafirishaji, kuanzia utumiaji, hivyo ndo vitu vya kuvizingatia zaidi. Lakini kusema ina limitation ya muda, hapana, hakuna limitation ya muda. Mazingira salama au matumizi salama ya nishati safi ya umeme, kwanza ni kuanzia kwenye wiring system zetu za nyumba zetu au majengo yetu ambayo tunatumia. Fanya wiring kwa kutumia wataalamu ambao wamethibitishwa na mamlaka husika. Sio unachukua tu vishoka tu mtaani kwa sababu labda fundi huyu anataka hela kubwa, huyu anataka kiasi kidogo, unamchukua hela kiasi kidogo. Hapana, usiangalie pesa, angalia usalama. Tunasema usalama kwanza. Kwa hiyo tutafute watu wa kutufanyia wiring zetu ambao wamethibitishwa na mamlaka husika na wanatambulika. Lakini cha pili ni standard ya vile vitu ambavyo, vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kufanya wiring zetu, waya, switch, switch socket, tununue vile vitu ambavyo vina ubora ambao pia umethibitishwa na mamlaka husika. Kuna mtu anakuta switch socket anauza 10,000, kuna nyingine anauza 2,000. Anaona hiyo 2,000 ndio sahihi. Haangalii ubora, yeye anaangalia pesa ndogo au anaangalia gharama. Hiyo pia sio salama. Lakini pia tuna tendency ya kufanya service hizi wiring system zetu kwenye nyumba zetu. Service inasaidia kwa sababu kunapokuwa labda kuna changamoto ya labda panya ametafuna waya au kuna changamoto ya labda ya loose connection, inakuwa ni rahisi kuweza kutambua. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye service za wiring system zetu za majengo yetu kwa ndani miaka isizidi miaka 5. Ni muhimu pia tunashauri kuweza kufanya service. Kuna mtu tangu anakuwa mtoto anazaliwa mpaka anazeeka kwenye nyumba anayoishi hakujawahi kufanyiwa service. Lakini pia ni kuleta ramani zenu za ujenzi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Sisi tutakushauri njia salama za ujenzi na nini ufuate. Lakini current za majiko ya umeme katika switch socket zetu zinakuwa kubwa tofauti na current zile ambazo tunatumia kuchajia simu au kuwasha taa. Kwa hiyo hicho ni kitu pia cha kukizingatia. Lakini pia tuwe tuna tabia ya kuvaa kama ni sandals au ni nini au ni malapa, vyovyote tunapotumia haya majiko ya umeme. Tusiwe tunatumia majiko tukiwa pekupeku. Hii pia sio salama. Lakini kama kuna maji yamemwagika mwagika jikoni na tunatumia majiko ya umeme, pia sio salama. Tuhakikishe ni sehemu ambayo ipo kavu ili kuweza kuzuia shoti inapotokea kuweza kufikia wewe na kuleta madhara. Sawa, maji ni kisafirishi cha umeme. Kwa hiyo endapo kunatokea shoti yote ya umeme na kuna maji maji jikoni na mama anapopika na yuko pekupeku, tayari shoti inaweza kumpiga na ikasababisha maafa. Muhimu zaidi ni kutoa taarifa kwa usahihi na kwa wakati kupitia namba yetu ya dharura ambayo ni 114. Usipambane na moto mpaka unakushinda na unakumbuka kutupigia simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Moto unapokuwa katika hatua za awali, unapoendelea kupambana, basi mwingine atupigie Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114, na namba hii ni bure kabisa. Lakini pia tunasisitiza matumizi sahihi ya namba hii. Kumekuwa na tabia ya watu kuchezea hizi namba. Mtu hana tukio lakini anaigiza kama vile kuna tukio. Mtu anaweza tu akachukua simu akapiga kwa sababu ni bure, akasema jamani, nimemaliza kupika hapa, jiko langu la mkaa, hebu njooni zima moto mnizimie. Kwa hiyo hiyo ni dhihaka ambayo wewe unapochezea laini, basi kuna mtu mwingine anakuwa na tatizo la maana au la ukweli ambalo linahitaji huduma ya uokoaji. Lakini unapotoa pia taarifa ya uongo, unapotoa askari na mtambo, unatumia mafuta, lakini pia unafanya akili pia iweze kuchoka ya wapambanaji, kwa sababu wanajipanga kabisa tunakwenda kwenye tukio, afu unakuta na tukio la uongo. Kwa kuna vitu ambavyo kibinadamu Mtu anakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo sio sahihi kuweza kutoa taarifa za uongo, tutoe taarifa ambazo ziko sahihi, na sisi tuko tayari masaa 24 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunaokoa maisha na mali za Watanzania na Wanakahama kiujumla.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.